Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu wa Tanzania wote popote pale mlipo, leo Markazi ya Dawa na Tabligh tarehe 29 mwezi wa 8 2024, tunayo furaha kubwa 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 kupokea ujumbe mzito wa taasisi ya UMATA, Umoja wa Maimamu Tanzania. Mashehe hawa watafanya mkutano wao hapa kuanzia tarehe 31, tarehe 1 na tarehe 2 ya mwezi ujao. Lakini vile vile nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kutupa nafasi hii ya kuweza kufanya mkutano huu hapa. Na hivi vile nichukue fursa hii kualika Watanzania wote tufike kwa wingi katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa uliopo Temeke, kuja kushiriki katika mashindano ya Qur'ani ya wasichana. Tena hayo mashindano sio ya kawaida, ni mashindano ya kipekee, yamekuwa mara ya kwanza katika nchi yetu. Lakini vile vile ni mwanzo wa mashindano haya. Kwa sisi Tanzania ndo tumekuwa starter, ndo tunafungua ya mashindano. Kwa hiyo ukishiriki utakuwa umekuja katika siku ya kuanzisha au siku ya kufunguka mashindano kama haya. Kwa hiyo ndugu yangu, popote pale ulipo, usikose kufika katika mashindano haya. Lakini baada ya mashindano moja kwa moja wale maimamu wote waliokuwa wamealikwa katika mkutano huu na masheke mbalimbali na viongozi wa taasisi mbalimbali, wote kwa pamoja watafika hapa katika markazi yetu ya Dawa na Tabligh Kiwalani. Sisi tutakupokeeni na tutakuwa nanyi katika siku zote za mkutano. Naomba niwakaribishe sana, mujisikie kwenu nyumbani. Na hata hivyo markazi za Dawa na Tabligh mnazijua duniani kote ni markazi za Waislamu wote. Kwa hiyo wewe usijihisi kwamba unakwenda kwa Sheikh Arifu au sijui unakwenda wapi. Hapana, unakuja katika markazi yako. Tunaomba tuwakaribishe muje kwa furaha na kwa bashasha. Karibuni sana. Karibuni uongozi wa UMATA, karibuni wajumbe wa UMATA, karibuni maimamu wote ambao mlikuwa katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi daren. Shukran.
Naam, asante sana Sheikh Arifu kwa kutupokea kwa niaba ya uongozi mzio wa markazi hii hapa Kiwalani. Mimi Juma Nchia kwa niaba ya waratibu wenzangu na kwa niaba ya safu ya uongozi wa taifa chini ya mwenyekiti wetu Sheikh Imam Suleiman kama tunavyomwona hapa, pamoja na katibu mkuu wake Sheikh Hamisi Amiri Mbwana, pamoja na viongozi wengine wote tunaoona wamekamilika hapa. Kuna naibu katibu Sheikh Twaribu hapa, lakini pia kuna afisa habari wetu hapa Sheikh Shabani Madava, lakini pia tuna Sheikh Kasidi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya huu mkutano. Kama tunavyofahamu katika nchi yetu, licha ya kuwa na misikiti mingi na maimamu wengi, lakini haijapata kutokea kufanyika mkutano wa maimamu tu hata kufika 200. Mikutano mingi inafanyika ni ya watu mchanganyiko, lakini kwa mara ya kwanza tutakwenda kufanya mkutano wa maimamu 500. UMATA ina maimamu zaidi ya 1400 kwa nchi nzima kwa sasa hivi, lakini tumetaka kufanya mkutano wa maimamu 500 ili kuweza kufikia malengo tuliyokusudia, kwa sababu katika mkutano utatanguliwa na semina ya kujenga uwezo wa kiuongozi na masuala ya kidawa kwa maimamu wetu, lakini pia mkutano mkuu kwa ajili ya uzinduzi wa swala zima la UMATA kitaifa, ambapo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir ndiyo atakuwa mgeni rasmi ambaye ataizindua UMATA rasmi. Lakini pia kwa sababu UMATA malengo yake makubwa ni pamoja na kuendesha mafunzo kwa viongozi, tunatarajia pia tutazindua pia chuo chetu cha UMATA Integrated Leadership Academy ambacho kitakuwa kinaendesha na kuendeleza mafunzo ya uongozi kwa kushirikiana na BAKWATA Online Academy na vyuo vikuu mbalimbali hapa duniani ambavyo vina mitaala ya kuweza kuwajengea uwezo maimamu. Kwa hiyo katika mkutano huu ambao utaanza tarehe 1 na mpaka tarehe 2, tunatarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta wepesi katika mkutano huo. Wajumbe wetu ambao watakuja kwa ajili ya mashindano ya Qur'ani, swala ya dhuhuri baada ya kuhitimisha mashindano ya Qur'ani pale uwanja wa Taifa, tutakwenda kuswali katika msikiti uliopo pembezoni mwa uwanja wa Taifa, Masjid Amin.
Baada ya mashindano ya Qur'ani, wageni wote kutoka mikoani tunawaomba adhuri tuswali pale, na tutakutana baada ya swala kwa ajili ya maelekezo. Alafu tutaondoka pale kwa usafiri mpaka kuja hapa Markaz. Swala ya alasiri, maimamu wote ambao wamekuja kwa ajili ya mkutano huu na semina hii, swala ya alasiri wataswalia hapa Markaz, na chakula cha mchana watakula hapa Markaz, na ratiba zingine watazikuta hapa. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wamechelewa kuungana pamoja kwa usafiri na swala ya dhuhuri pale Masjid Amini uwanja wa Taifa, basi moja kwa moja tutakuja kukutana hapa. Na kesho yake Jumapili ambayo itakuwa tarehe 1 sasa saa 1 kamili asubuhi, shughuli zetu zinatakiwa kuanza hapa. Na kwa sababu ni siku ya semina, maana yake tutaanza na masomo mfululizo. Maimamu wote tuliopo Dar es Salaam tunatoa ruksa pia na wao kuripoti kuanzia hiyo tarehe 31 hapa Markaz, kwa sababu mazingira ya kulala, mazingira ya chakula yanatosheleza kwa idadi ambayo tumeipanga. Kwa hiyo maimamu wa Dar es Salaam wanaweza pia kuungana na wageni kuanzia hiyo tarehe 31 jioni au baada ya alasiri, lakini wale ambao watatokea nyumbani wahakikishe asubuhi wameweza kufika hapa Markaz. Lakini tunasisitiza kwamba kila imamu awe ametimia katika haiba, kwa maana ya muonekano wa kiongozi kama imamu, awe amevaa kanzu au na kizibao au awe amevaa na koti na kofia yenye heshima kama imamu. Ukifika getini, walinzi watajua tu kwamba wewe ni mhusika, lakini usije kwenye mkutano wa maimamu umevaa jezi, umevaa jinsi, umevaa t-shirt, sio umevaaje, sio umevaa nguo ya picha picha. Itakuwa kwa kweli wewe utawapa tabu walinzi kukujua wewe ni imamu au wewe ni mtu gani, au umepotea njia tu unataka kupita hapa. Lakini pia usisahau pia daftari na kalamu. Semina yetu hii si tu ya kusikiliza, inahitaji kuandika. Hata kama masomo yatakuwepo kutolewa, lakini lazima uhakikishe una daftari yako, una kalamu yako. Na kama tulivyosema pia kuhusiana na kuandikisha kwenye NSSF, tunaomba kila mmoja asisahau picha yake ndogo moja pamoja na kitambulisho cha NIDA. Uhakikishe hivi vitu tunavyo ili ukitoka hapa uweze kukamilisha mchakato huo. Kama tulivyosema, miongoni mwa mambo ya msingi kabisa UMATA inashughulika kwa maimamu ni kuhakikisha kwamba maimamu wetu wanapata bima za afya kwa ajili ya familia zao. Misikiti ina uwezo wa kufanya hivyo. Kinachokosekana ni utaratibu tu wa waumini pale msikitini kwao, namna gani ya kuwafanya waumini maimamu wao wakapata stahiki zao katika namna iliyokuwa bora. Sisi kama UMATA tutasaidia tu kuweka miundombinu, ushauri, mafunzo na kuwezesha ili jambo likawa lepesi katika utekelezaji. Tunaanza kwa vitendo kupitia mkutano huu. Maimamu wote 500 watakaotoka hapa watakuwa wamepata fursa ya kuandikishwa NSSF, na hivyo mwanga mzuri kabisa kuanza kuonekana kutoka katika mkutano huu. Tumewalika viongozi wa jumuiya na taasisi zote za Kiislamu. Tuna imani kwamba watakuja kushuhudia tukio hili la kihistoria na watatoa nasaha zao. Na tumewalika watoa mada, wakufunzi wabobezi ambao tunatarajia watakuja kuwezesha katika semina hii ili kuweza kuhakikisha kwamba maimamu wetu wanajengewa uwezo katika mambo mengi mazuri. Tumalizie tena kwa kuwashukuru markazi hii ya Tablighi hapa Kiwalani. Tunamshukuru sana Sheikh Alif kwa wema, ukarimu aliofanya kwa maimamu wote Tanzania. Hajafanya kwa UMATA, amefanya kwa maimamu na amefanya kwa waumini wote. Ukiona mambo haya yalikuwa yafanyiki, inawezekana kwa sababu hawakuwepo watu waliofanya ikramu ya kuwakaribisha na kuwapokea wageni kama hivi. Na tunatarajia mafunzo haya na mikutano hii kwa maimamu itakuwa ni endelevu. Tunashukuru sana Sheikh Alif na tufikishie salamu kwa viongozi wenzio kwa kutupokea na kufanya jambo hili kubwa hapa. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa kukubali kuwa pamoja na maimamu katika hiyo siku, kama ambavyo maimamu wanashiriki kwa nia mmoja kuhakikisha wanaujaza uwanja wa Mkapa siku ya mashindano ya Qur'ani. Ni hivyo hivyo pia maimamu wanafurahi kuona kwamba Mheshimiwa Mufti atakuwa pamoja nao siku ya ufunguzi na uendeshaji wa mkutano wetu na semina hapa Markazi ya Kiwalani. Tunawashukuru sana waumini katika misikiti yenu, muhakikishe kwamba maimamu wanasafiri kuja kwenye mkutano. Chakula na malazi wenyeji wao tumewaandalia vizuri, hakuna wasiwasi katika hilo. Lakini ninyi waumini katika misikiti yenu muhakikishe maimamu wanasafiri vizuri na kuweza kufika katika mkutano wetu. Watakuwepo hapa kwa siku tatu kuanzia Jumamosi, Jumapili na Jumatatu Baada ya kumalizika mkutano mkuu watakuwa wanatawanyika kurudi majumbani kwao. Kwa niaba ya viongozi wa UMATA wa kitaifa, Imam Suleiman na timu yake, mimi kwa niaba ya waratibu kama Juma Nchia, tunawashukuru kwa kutusikiliza. Tunawakaribisha katika mkutano mkuu, tunawakaribisha wote katika mashindano ya Qur'ani siku hiyo ya tarehe 31 uwanja wa Taifa. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.